Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo waandishi wa habari wa mikoa ya Mtwara na Lindi wamefanya ziara ya kutembelea kwenye eneo hili la misitu ya Rondo ambayo inapatikana katika mkoa wa Lindi kwa lengo la kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu mazingira ya misitu. Na katika pita pita yetu leo tumefanikisha kufika moja kwa moja kwenye mti huu ambao inasemekana ni mti wa Nyerere, ambao watu wanakuja hapa na kuomba kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho wanakihitaji. Chochote ambacho unakuwa na shida nacho, basi ukifika kwenye mti huu ukiomba unafanikiwa. Na inavyosemekana kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameshawahi kufika hapa na kukata gome la mti huu na kuondoka nalo, na watu wanaamini kwamba ni moja kati ya baraka, pengine ukija kuomba hapa basi unafanikiwa mambo yako. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watu na kukuandalia taarifa hii. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa majina naitwa Dennis Joas, mimi ni afisa utalii katika hifadhi ya mazingira asilia ya Rondo. Hifadhi hii imesheheni bioanuwai ambao ni mimea pamoja na wanyama, na kutokana na hiyo bioanuwai ndio kimekuwa chanzo kikubwa cha utalii katika hifadhi ya mazingira asilia ya Rondo. Hifadhi hii imesheheni vivutio mbalimbali. Kwanza kabisa tuna mti wa kihistoria ambao ni mti wa Nyerere na ambao tunauona hapa, ambao ni mti umebeba historia kubwa kwa taifa hili la Tanzania, lakini kwa wanajamii wanaozunguka hifadhi hii. Historia inaturudisha nyuma kidogo miaka 1976 ambapo aliyekuwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata kutembelea tarafa ya Rondo kwa ajili ya kuzindua mradi wa maji. Alipofika Rondo na baada ya kuzindua mradi wa maji, akawauliza wazee kama mti unaojulikana kwa jina la Minanga kwa Kizanaki kama unapatikana katika hifadhi hii. Wazee wakamwambia kwamba mti huo unapatikana. Akawaambia nipelekeni. Wazee wakamleta moja kwa moja mpaka kwenye mti huu. Alipofika hapa alibangua gamba la mti, japo hakuambia matumizi yake ni nini, lakini aliondoka nalo. Basi wanajamii wakaanza kuamini kwamba huu mti ni dawa, na wakaanza kutumia kwa imani zao kama dawa, kwamba wakija na shida mbalimbali mahali hapa, shida za migogoro ya kifamilia, kama ni watumishi wa serikali wanataka kupanda vyeo, kama una tatizo la kiuchumi, wao wanakuja mahali hapa na kuomba na kubangua gamba la mti na kulitumia kadri watakavyoelekezwa, then watapata kujibiwa majibu yao. Lakini pia tuna historia ya kaburi la Chifu Manjonda, ambayo kaburi hilo limebeba historia kubwa ya wanajamii wanaozunguka hifadhi hii na tutaenda kuliona. Lakini tuna mandhari nzuri ya kuvutia ambayo inawavutia wageni kutoka nje na ndani ya nchi kuja kutembelea hifadhi hii. Lakini pia kinachoipa hifadhi hii upekee zaidi ni mnyama aitwaye Rondo Dwarf Galago. Ni mnyama pekee anayepatikana katika hifadhi hii. Kwa mchana hatutaweza kumuona, labda mpaka usiku. Lakini pia tuna mti mkubwa sana unaitwa mti wenye vyumba saba, ambapo watu saba wakiingia mle hawawezi kuonekana. Unaitwa mti wa mizizi. Ni mti umekaa wa kustaajabisha ambao umewashangaza watalii wengi wanaotembelea hifadhi hii.
Kutoka kwenye mti huu wa Nyerere ambao unapatikana kwenye msitu ya Rondo mkoani Lindi, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.